Kisogo hakina macho. Kwa hiyo ukikaa dukuduku, msongo wa mawazo, unajimaliza mwenyewe. Wewe unayemchukia kwani? Kwa sababu shida moja ya moyo unaweka pia na kaunafiki. Na ndio maana paka katika maandiko kuna andiko nasema hivi, anakuchekea usoni lakini moyo wako uko mbali na wewe. Sasa sio wote wanaokuchekea ni marafiki zako. Mwambie hiyo habari jirani yako, sio wote wanaokuchekea, ila sio humu ndani. Humu ndani Shalom tunapendana, haleluya. Sio wote wanaokuchekea. Huku ndani wewe. Sasa hayo mambo hayapaswi kuweko ndani ya nyumba hii ya Bwana. Kama yuko ndugu yako humu ndani, maandiko yanasema hata ukiwa na sadaka yako, hata ukiwa na sadaka yako, maandiko yananiambia hivi, usilete sadaka hapa, nenda kwanza kapatane. Nenda kwanza kamwambie ndugu yangu ulinikwaza siku fulani, uliniambia sijui nimefanya fanya nini, ndugu yangu naomba tupatane. Maana yake inawezekana sadaka zetu nyingi hazifiki kwa sababu sio sadaka sawa sawa. Mimi wanaambia watu, na nimeshatangaza hata huku na kufanya kazi na business partner wenzangu, nimewambia mimi shida yangu moja tu, huwa ni mkweli na muwazi. Mimi ukiniambia na kuchana hapo hapo na kuogopa, kwani wewe ni Mungu? Muulize jirani yako, hivyo anayekukwaza unashindwa kumwambia, unamwogopa nini kwani? Atakufanya nini? Maandiko yananiambia basi msiogope wale wawezao kuua mwili, tumuogope yule anayeweza kuua mwili na roho. Bwana, wewe mtu akikukosea mwambie pale pale ili uende mbinguni. Kwa hiyo nasema naweka herufi msisitizo, herufi kubwa, bolded capital letters. Linda sana moyo wako, usiruhusu uchungu. Na vile usomi maandiko ukaelewa. Anasema kisasi ni changu niachie. Hehe, my dear, mimi nampenda sana Mungu. Mimi sijawahi kulipiza kisasi kwa mtu aliyenifanyia ubaya hata huyu. Ila kisasi cha huyu Mungu wangu mimi kisikujie. Maana nimeshajifunza kwamba wale wanaotukosea tuwasamehe. Na tukiwasamehe, maandiko yanasema ni kama tumewapalia makaa juu ya vichwa vyao. Haleluya. Muulize jirani yako, hiyo Biblia yako unaisomaga lakini mbona iko straightforward? Mwambie jirani yako unafeli wapi? Kama yuko mtu ndani ya moyo, kama yuko mtu ndani ya moyo asubuhi ya leo umemweka kwa jambo lolote, iambie nafsi yako, toka nje kwa jina la Yesu. Anakuzuia muujiza wako huyo. Huyo ndio stumbling block yako. Huyo ndio anayekusababisha usimuone Bwana. Huyo ndio anayesababisha usiuone muujiza wako. Ndani yako mwache Yesu atawale. Atawale, atawale tu. Yesu atawale. Na moyo wako atawale tu. Mwachie Yesu atawale. Haleluya. Mwachie Yesu atawale moyo wako asubuhi ya leo. Mwachie Roho Mtakatifu afanye makao ndani yako asubuhi ya leo. Yeye akiketi ndani yako utasikia raha. Najua wakati mwingine Wakristo tunakuja kwenye nyumba ya ibada tumenuna. Hebu mtazame jirani yako, mwambie ni wewe ni? Yaani mtu anakuja kunda. Sifa Bwana. Sifa, sifa Bwana. Kanuna kameza nyigu, mwambie wewe vipi? Yaani wenzake tunaselebuka, tulimugati mwa Yesu, tukuinoma, tukuinoma. Tulimugati mwa Yesu, tukuinoma, tukuinoma. Tulimugati. Wewe tuko ndani ya Yesu, tunaselebuka, tunarukaruka, tunasikia raha kwa sababu ametukomboa, kwa sababu ametuweka huru, ametupa wokovu bure. Haleluya.
kama ninaumwa. Na nimeshawahi kuwapa historia yangu. Mimi nimeshapigwa MRI ya goti langu la kulia. Nikaambiwa patela yangu ya mguu wa kulia ime worn out, yani niongee Kiswahili sasa, yani imechakaa. Nina uchakavu, ule uroto ule, ule uteute ule umefanya nini? Umeanza kuisha. Kwa hiyo adui alikuwa ameanza kudhibiti ili nisiruke hapa. Haikuisha hiyo, akaletea tena varicose veins ili nikafanyia operation. Nilitoa shuhuda kwenye madhabahu, sijafanyia operation kwa sababu ndani yangu ninataka kumsifu Bwana. Ninataka kumsifu afya ya uso wangu. Nikwambie yako magonjwa mengine yatakimbia yenyewe. Hivi ninavyoruka unaweza kujua kama na magoti yananiuma. Magoti yanayouma ni kwako. Magoti yanayouma yako. Nikwambie hicho kinachokutesa hujakiambia mimi ni mali ya Bwana. Huo moyo unaokudunda usiku wa ulali ni kwa sababu hujauambia. Niliambia hivi magoti yangu, nyinyi mtamsifu Bwana siku zote. Siwezi kuja ndani ya nyumba ya Bwana nikaogopa kuruka eti nikisema nitaondoka na maumivu, kwa sababu ninajua mwenye hayo magoti ni Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishamwamini Yesu unakuwa na nguvu. Ukishamwamini Yesu unakuwa na ushindi. Ukishamwamini Yesu unakuwa jasiri no matter what. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mashambulizi yoyote huhusisha silaha. Andika hiyo. Mashambulizi yoyote huhusisha silaha. Hakunaga mashambulizi bila silaha. Fungua na mimi Efeso 6. Efeso 6. Tunalijua sana hili andiko. Sema hivi. Efeso 6 pale 10 ni mistari ambayo tunaisomaga sana. Sema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ile mistari mingine, basi simameni mmejifunga haki viunoni na hivyo. Sasa haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyasome. Kumbe tutafunga haya mashambulizi kwa kuvaa silaha. Kwa hiyo kama hujaweza kuvaa silaha vizuri, maana amesema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hiyo point namba 1 na ya msingi ni kwamba hakuna mashambulizi bila silaha. Na wakati mwingine unaweza kufikiri silaha ni silaha zile, lakini ukienda kusoma ile Isaya 58 mstari wa 17, sema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi, sema ulimi, utakaoinuka kunena kinyume juu yako utahukumu kuwa mkosa. Kwa hiyo silaha wakati mwingine sio mabomu wala sio tu uchawi, hata maneno, hata maneno. Kwa hiyo unakuta, niliwaambia wanawake siku ile tumefundishwa hapa somo, sijui ni baba mchungaji alikuwa anatufundisha na somo ulikuwa unafundisha tulipobaki wanawake, nikamwambia mimi babu yangu mzaa baba alitamka laana kwenye ukoo wetu. Alitamka laana akasema mtoto yoyote atakaye kunywa pombe huyo nimemwachia laana. Sasa na mimi babangu alishaga piga ule ugimbi. Kwa hiyo alikuwa kwenye laana. Na mimi huko zama za ujinga na mimi nilipiga kale ka kitu fulani hivi. Na mimi nikawa nimetembea kwenye. Kwa hiyo kuna wakati ilifika nikapata yale maombi ya ufunuo ya ukombozi. Nafikiri kwa mwaka 2000.
Nilijitoa mimi kwenye ukoo wetu kwenye mambo mengi sana. Mfano kwenye ukoo wetu sisi wanawake tuna neema ya kuolewa, lakini waume huwa hawakai muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwetu sisi wajane ni wengi. Mimi babu mzaa baba sikumkuta. Waume wa mashangazi sikuwakuta. Lakini na historia ya madada wa mashangazi wa baba wakubwa wadogo wanafiwa, wanafiwa, wanafiwa tu na waume, kwa hiyo ni wajane, ni wajane. Kwa mwaka 2000 wakati mume wangu yuko katikati ya mauti, wakati naomba sana kwa bidii, Mungu akaniambia hivi, kwenu kuna roho ya kuua wanaume. Kwenu kuna roho ya kuua wanaume. Kaambia Roho Mtakatifu, nafanyaje? Akaniambia ingia katika maombi, jichomoe kwenye ukoo. Kwa 2000 mimi nikatoka kwenye ukoo wa Vanda. Nikasema kwa sababu tayari nimeokoka, mimi sio sehemu yenu, hizo laana zenu hazijui. Na ndio maana nimekaa na mume wangu. Mume wangu ameanza kuumwa mimi na miaka 33, ni mdada bado. Kwani mjasikia dada wa miaka 33 wanaolewa? Nimeuguza mume wangu, nimekuja kumzika na miaka 53, kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia nitoke kwenye lile agano, nitoke kwenye ile laana ambayo inawachukua wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kiambie kizazi chako hakitapoteza mtu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vinatokea katika familia tunachukulia poa, tunachukulia kawaida. Lakini kuna maneno yalinenwa, yanatafuna, yanatembea. Kansa iko, mama mkubwa, mtoto wa baba mkubwa, kisijui kitu gani kinakula, kinatafuna. Inawezekana hakuna uchawi, maneno yalinenwa. Bwana atusaidie sana. Sasa tunapovaa silaha tunasababisha adui kukosa nguvu ya kuendelea kutushambulia. Kwa sababu tunapovaa silaha sasa za kiroho tunajikuta tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajikuta kwamba tuna nguvu. Hizi silaha ni muhimu kwa sababu vita yetu sio ya kimwili. Sasa tunalazimika kuwa macho na kujikinga na kufunga milango, maana mshtaki wetu yeye anazunguka zunguka, yeye akitafuta mtu ili amfanye nini? Ameze. Petro wa kwanza 5. Kwa kuna haja ya kuwa macho kiroho. Kuwa macho kiroho. Kwa sababu shetani hajawahi kwenda likizo hata siku moja. Ana operate daily. Inawezekana sisi hatuombi kila siku, lakini daily anatoa maagizo kwa majeshi yake yale tuliyosoma, jinsi gani watu athiri. Petro wa kwanza, samahani, si Petro wa kwanza, sura ile ya 5 mstari wa 8. Mstari ule wa 8 anasema hivi. Kwanza tuanzie ule mstari wa 6, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu asifiwe. Sema 9, nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani. Imani sasa ndo kule tulikuambiwa zile silaha kwenye Efeso 6, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukisha fahamu kwamba adui ni mshtaki, hajawahi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo jingine, mlango ambao unashambuliwa sana ni eneo la fikra, mtazamo. Fikra, mtazamo, kujiona duni, hatuwezi kufanikiwa. Sasa mlango mwingine wa kushughulika nao ni fikra. Fungua na mimi maandiko tunayosoma tunayafahamu sana. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule ambao tunaufahamu, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Ngome, mawazo, mtazamo, kujiona kwetu sisi duni tu, hatuna chochote sisi. Nenda kasome Waamuzi 6. Hapa tunasoma habari ya Gideon. Amekutwa kule kwenye shinikizo, anapepeta ngano, amejificha. Maana Midian walikuwa wakija walikuwa wanabeba kila kitu. Lakini anaambiwa nini Gideon? Waamuzi 6:12. Anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sikiliza mashairi ya Gideon 13. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu? Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Gideon alikuwa ananichekesha. 15 anamwambia, akamwambia, e Bwana, utawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Kwani wewe muulize jirani yako, ikiwa umeishia form 4, Mungu anajua. Ukiwa umeishia la 7, Mungu anajua. Kuna ndoto Mungu ameweka ndani yako, kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, lakini ule mtazamo wako, kule kujidogosha kwako mwenyewe. Yaani hii inafikia akili ya shetani. Mimi. Ndio Gideon anaambiwa, e shujaa, sema mimi ndo kabila maskini kuliko zote katika Manase. Anahitaji shujaa. Mungu anamwambia nenda kawaokoe. Anamwambia ni kwa jinsi gani? Si kazi yako wewe kuuliza utafanikiwaje. Wewe songa mbele, ukipata wazo litekeleze, uko mbele kwa mbele. Haleluya. Shida yetu tuna maswali mengi mno tunajiuliza. Tunaona kufeli zaidi kuliko kufanikiwa. Tunaona kushindwa zaidi. Yaani kabla hujashindwa, wewe ulishashindwa. Na hapa maandiko utasoma Mithali anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo. Mwambie jirani yako, uonavyo nafsini mwako. Ukijiona tajiri, wewe ni tajiri. Kiliona wewe bilionea, mwambie wewe bilionea mwenzangu, hebu msalimie. Na wasalimia mabilionea walioketi hapa, mpe Bwana Yesu makofi. Kama hutaki ubilionea, shauri zako. Mabilionea walioketi ndani ya Shalom. Wewe kama sio bilionea ungejenga gorofa hii, hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa hizo ambazo unazidharau leo gorofa limesimama. Amina. Mwambie jirani yako acha kujidharau. Mwambie acha kujiona mdogo bwana. Wewe ni shujaa. Mungu anakuona wewe ni mtu mkubwa. Mungu anakuona wewe ni tajiri. Haka mimi mwenyewe maskini siutaki. Mwambie jirani yako haku simo. Lakini nilikuwa mahali nina magauni mawili tu. Huwa nawaambia kila siku, kauka nikufa. Lakini leo haijambo. Kama hili la leo unaliangaliaje? Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, kama si Bwana aliyenifanikisha, kama si Bwana aliyenitoka kutoka kwenye mavumbi, nilikuza promotion, natembea kwa miguu mji wa Tanga, natoka Makorora kwa miguu, natembea mpaka Nguvu Mali, mpaka viguu vinanichubuka na kuambia natoka Malengelenge. Leo hii sitembei kwa miguu tena, kwa sababu aliyeko ndani yangu ni mkuu. Jipe moyo mpendwa. Inawezekana unaitazama hiyo dhiki iliyokusonga. Jipe moyo, hiyo dhiki ni ya kitambo. Acha kuangalia dhiki ulionayo. Mimi nilishawahi kuuzwa kwenye nyumba, tukiwa ndani ya nyumba tukauzwa.
Wewe ulishakuuzwa kwenye nyumba hiyo, acha utani wewe. Yaani unadharaulika, mtu anakuona trash, takataka kabisa. Wewe nimwambie nyumba hii ni ya kwake. Unapigwa bei. Alafu mwenye nyumba anakuja, anakagua nyumba namna wewe umeuzwa humo ndani. Mwambie jirani yako, hii ni hatari. Sasa vipi jamani, mbona mnapita pita? Kwani mama hujui nyumba tumenunua? Mmenunua? Lakini nikasema ninaye Yesu, nitasonga mbele. Wameuza nyumba, ninaye Yesu, Mungu atanipa nyumba wewe. Hey, hey, hey. Alafu sina kodi. Sema kodi. Kwenye madhabahu hii, sijui kama tena nakumbuka. Mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anahubiri. Huyu. Nikiwa niko frustrated kabisa. Na yule baba aliyenunua ndo anaanza kunihurumia. Na ni mwanamume. Lakini yule mama ni mwanamke mwenzangu, alitakiwa nihurumie zaidi. Kaniuza kwenye nyumba. Alafu sina pa kwenda. Alafu mume wangu ni mgonjwa sana. Na watoto wangu ni wadogo sana. Na ule ukoo wetu wa Msoma tumewajaza. Nyinyi si mnajua ile type yetu ile. Walikuwa mpaka hawakulaga tu chooni, lakini walikuwa mpaka jikoni. Nyumba imejaa watu. Mimi nawapeleka wapi hawa? Baba ulikuwa unahubiri pale ukiwa sijui kwa shemasi. Yale mahubiri yako yalinipa nyumba nguvu mali. Nakumbuka akiwa kijana bado. Kasema unapita kwenye wakati mgumu, lakini nikwambie Mungu hajakuacha wala hajakusahau. Alafu mimi kipindi hicho ndo wale tunasema unakuwa prayer warrior. Mimi tulikuwa nakuja na usishangae hapa kanisani kila siku ikifika saa 2. Tunaomba kila siku, nasema kila siku ya Mungu. Lazima tutie timu tuombe. Na tunaomba mpaka saa 6 saa 7. Kumbuka mpaka kuna siku mzee Manyeresa alitoka huko, hajaniona akaamua kunifuata. Akaenda akampitia mzee Shangali, wakawa wanakuja kutufuata kanisani. Wale wa baba nao walikuwa wanachekesha. Hasa sisi tuko nyumbani. Ndio maana Yesu walivyoenda kumtafuta mama yake akamwambia, "Hey, jamani vipi niko nyumbani mwa baba yangu." Namkuta pale wanashauriana mzee Shangali, hasa twende tuwafuate. Sisi wenyewe na rafiki yangu yule tuko na kwamba tunapiga story. Hey, jamani, kumbe saa 7 za usiku. Hatuna habari tumetoka nyumbani kwa baba. Tumejiachilia. Mwambie jirani yako jiachilie Bwana. Ukishakuwa na baba una wasiwasi gani? Wewe ulishakuwa umembeba mtu, afu kukamata shingo, kabana miguu namna hii, eti umembeba, we mimi nitakudondosha. Umebebwa si unajiachia, umebebwa. Ushakuona kitoto kikorofi mama zenu unakibeba afu kinakunja viguu huko ndani. Pa, we tulia. Wakati mwingine Mungu anakuambia tulia, nimekubeba wewe. Joyce nimekubeba. Sema nitawakamata kwenye vitanga vya mikono yangu. Sema mama aweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa, bali mimi sitakusahau. Ni magumu yepi unaopita? Unaona kuchoka. Mwambie jirani yako usichoke. Safari inaendelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hey. Hey. Lazima tuwe bold jamani. Andika tu Mithali ile 7:23, unavyo mtu nafsini mwake, nimeshalisema hilo. Hebu kuwa bold. Sema kuwa bold. Kuwa jasiri. Unaogopa ogopa nini unatetemeka? Siku moja niko Dar es Salaam jamani. Yaani ile siku ilikuwa ile ibada ilikuwa ni unajua ndani ya nyumba ya Bwana lazima tuwe tunafurahi. Na mchungaji sikumbuki hata jina lake. Lakini kumalizia tu ushuhuda wa baba, alisema hivi, inawezekana sasa hivi hauombi sana, lakini kama umebanwa hauombi, Mungu anainua watu kukuombea. Na ni kweli mchungaji, kipindi kile ndio hicho natembeza promotion, nikirudi nimechoka, nikilala unioni ng'oo, nikiamka shetani anambia, he, ulikuwa unajifanya mwana maombezi kila siku kanisani, siku hizi kiko wapi? Na kanisani hauombi. Haya sasa tuone. Mtumishi huyu akasema, wako watu Bwana anawainua kwa ajili ya kukuinua. Nikasema oh wow.
Na siku ile mchungaji Ndauka nikwambie, ile siku ndo nilikwenda kupata nyumba ile pale Nguvu Mali. Niliamini moyoni mwangu, nikasema Bwana unanipa nyumba, mimi ninatoka ibadani, mimi nina nyumba, mimi siangalii, sina kodi, Mungu utajua mwenyewe, mimi nimeuzwa na nataka nyumba, utanipanipaje? Ndio maana namshangaa sana Gideon hapa, anamuuliza Mungu eti utaokoaje? Sio swala lako kumuuliza Mungu. Mungu akisema mwache afanye. Atatumia njia gani yeye? Maana anasema kwenye Isaya 55 kuanzia ule mstari wa 8 ya kwamba mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu na njia zangu kuliko njia zenu. Wanafikiri ukisoma umefanikiwa. Nenda kamuulize Bakhresa akasoma mpaka wangapi? Nenda kamuulize Salim Bakhresa. Kaajiri watu wenye masters, kaajiri Wahindi, kaajiri wazungu, yani watu wote wanaoitwa. Anafanya biashara Afrika. Kasoma wapi? Muulize jirani yako, Bakhresa unajua ana degree ngapi? Hivi Bwana akifanya vile anasema Mungu anasema kwamba mtoto wangu hawezi, anasema huwezi kuomba mkate ukapewa jiwe. Na ndio maana Yesu akasema hata sasa hamjapata kwa sababu hamjaomba. Na mkiomba mwaomba vibaya. Bwana tusaidie sana. Mlango sasa huu shuhuda sijui kama tu ni kichekesho kilikuwa. Wewe mchungaji alikuwa anahubiri. Akasema watu wa Mungu, fikra. Fikra. Ukitazama kama pa Gideon alikuwa anaitazama kabila yake ni maskini. Kwenu inawezekana anemi, yani tajiri kwenu inawezekana mwenye baiskeli. Hamna mtu hata mwenye pikipiki. Nikwambie katika jina la Yesu utaendesha gari. Haleluya. Acha kuangalia wasiokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akatuchekesha akasema fikra zetu zilivyojengwa, mtazamo wetu ulivyojengwa. Akatoa mfano, siku moja alikuwa pale Dar es Salaam, akiwa kwenye hoteli moja kubwa anafanya kazi zake. Anasema kuna mtumishi wa Mungu naye akampigia simu, baba uko wapi? Akamwambia hivi, niko mahali fulani, njoo. Mchungaji yule akaenda, maskini ya Mungu. Natazama kufika zile hoteli kubwa, unajua kuna walinzi wale proper kidogo, sio polisi, wale wenye magwanda yao. Alipofika pale, alipowakuta wale walinzi, akakimbia, akarudi huko nyuma, akaenda akajibanza kwenye majani, anampigia, baba mimi niko huku. Anaambiwa niko huku, nimeshakwambia ingia. Baba mimi siwezi kuingia. Akauliza kwa nini huwezi kuingia? Eti watanikamata, kuna askari mlangoni. Yaani anaogopa kukamatwa. Yaani kwa sababu anajiona yeye sio wa hadhi ile. Anajitazama alivyovaa, anatazama lile jengo. Mle mchungaji alituchekesha, kanisa lile lilicheka kui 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 kui. Sasa anasema sasa jamani, ilibidi niache laptop yangu, niache mambo yangu, nikatoka kwenda kumuona huyu anayesema watamkamata. Na tazama alipofika kule kamkuta yule mchungaji kajikunyata na kabegi kake, anaogopa kukamatwa. Akamshika mkono, akaingia naye ndani. Anasema yuko. Anashangaa, anaangalia huko, anashangaa huko. Niseme hivi, sisi ni wana wa ufalme, tutaingia popote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe siku moja ondoka tu hapa, kama tona 2000, wewe nenda Tanga Beach Resort. Wangapi tushafika Tanga Beach Resort? Shauri zenu. Unasema uko kwa mamilionea huko. Hata wewe unaweza kwenda Tanga Beach Resort, mwambie jirani yako. Kwa yule mchungaji akashangaa shangaa pale, na ile story ilikuwa kuondoa mawazo mgando. Ndio maana tunasema tunapozungumza hapa tunatakiwa tupokee, tunatakiwa tuwe na ujasiri, tunatakiwa tuwe na ushindi. Neno la Bwana linapokuja, sema hilo ni la kwangu, ninalimiliki leo, mimi ndio nitakuwa hivyo kama neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyojiona wewe ndivyo hivyo. Na habari nyingine wale jamaa mnaifahamu katika Hesabu 13:33. Hivi wale majamaa nani aliyewaambia wao ni mapanzi kama sio wenyewe kujitangaza? Hesabu 13.
33. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Alafu ile B wakaongeza na uongo, nao ndivyo walivyotuona sisi. Wapi? Mtu anionyeshe andiko kwenye Biblia wale Waanaki walipoambia nyinyi ni mapanzi. Ni vile wao walijitazama, ni vile wao walijiona. Kwa hiyo mama, hali unazopitia ni kwa sababu wewe unajiona hivyo. Unajiona kwamba mimi sijasoma, unaona kwamba familia yangu ni maskini. Lakini nikwambie, Mungu hakuoni maskini, Mungu anakuona tajiri mmoja wa maana. Ni mtazamo, sema mtazamo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mlango mwingine nao unasema, naomba sana tuutumie vizuri, na ikiwezekana, jamani, kuna watu wanaongea na kuongea kwetu sio kubaya, hata mimi huwa naongea, lakini tunatakiwa kutumia vizuri vinywa. Zaburi, huo pia ni mlango adui anautumia sana, na anautumia. Ndio maana ukisoma ile Isaya 54 ule mstari wa 17 anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako, maana mdomo unaweza ukainuka ukafanya vitu visivyokuwa. Kwa hiyo midomo yetu tunaitumiaje? Kweli mdomo ni mali yako dada, lakini kwa nini unasema sema sana? Habari zote wewe zinakuhusu nini? Mungu tusaidie. Zaburi 141 mstari wa 3 anasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwa pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Midomo. Kuna ule nani yule Jerusalem sasa kamdomo. Pepe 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 pepe. Yaani wewe umekuwa kama vile kasuku. Habari za watu wote unataka kujua. Hivi hujawahi kumwona mtu amewakuta watu mahali mnaongea? Nyie mnaongea mambo zenu. Akifika eti mlikuwa mnaongelea kuhusu nini? Wewe shindwa kabisa. Kwani habari zote lazima uzijue? Hiyo ni roho ya upelelezi, ya kutaka kujua kila jambo. Wewe umekuwa paparazi. Mapaparazi wenyewe kuna maneno ambayo wanahifadhi kinywa. Lakini Mithali 18, Mithali 18:20 nasemaje? Mithali 18 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda. Sema matunda. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya nini? Ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. 21. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Chunga sana ulimi wako. Nasema nini? Neno la Mungu linasema kuna mahali kwamba watu wataitafuta sheria, wataitafuta sheria ya Bwana kinywani mwa kuhani. Na tulifundishwa hapa nafikiri Jumapili moja kwamba sisi wote ni makuhani. Kinywani mwa kuhani kunatoka umbea, uchonganishi, chuki na kugombanisha watu. Lakini Mungu anasema ameweka neno la upatanisho ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Toa neno la kuwaponya watu. Toa neno la kuwafanya watu wajisikie vizuri. Watu wakiwa down, wakiongea na wewe waseme ya haleluya, nimeongea na mama fulani jamani, ninajisikia kutiwa moyo, nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekata. Yaani ana mtu anakuja, yeye ndugu yangu, yani mwenzangu, mimi hata usiniambie, mimi mwenyewe yangu inanishinda kwa kweli. Hata mfuate mchungaji Ndauka. Hivi umemponya mtu au umemuumiza? Bwana Yesu asifiwe. Mlango mwingine ni macho. Macho. Mlango mwingine ni macho, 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 macho. Zaburi ya tena 103, 101 mstari wa 3 Zaburi. Mlango mwingine ni macho. Macho. Zaburi 101 mlango wa 3 anasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia. Kwa hiyo ni muhimu sana macho yako yatumike vizuri. Inaweza kikafanyika kitu kisichofaa mbele yako ukakinyamazia, sio sawa. Lakini macho yanaweza kuwa mlango pia wa kutuletea hofu tusione ushindi. Fungua pamoja na mimi Luka 8. Macho yanaweza kutufanya tusione ushindi.
Nafikiri hapa unaweza ukaandika Luka 8:22 mpaka 25. Sitasoma, ni habari ile ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake na tuvuke kwenda ng'ambo. Yesu alivyomaliza kuambia tuvuke kwenda ng'ambo, Yesu alirelax kwa sababu Yesu alikuwa na uhakika na safari. Mpendwa, tumeingia kwenye boti ya wokovu, lazima tuwe na uhakika na safari yetu. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu tunasoma ilipokuja tufani, macho yao yakaitazama tufani. Wakati kwenye chombo mle wako na Yesu, na Yesu kwa sababu ndiye mkuu wa safari amelala, wao hawakumtazama Yesu, walitazama tufani. Walipoona mawimbi yanaumuka, walipoona tufani, wakamkimbilia Yesu. Bwana mkubwa, unalala? Yaani wewe hauoni tunaangamia? Yesu akarudisha ule upepo akautuliza, akasema kwa nini nimeona shaka mioyoni mwenu? Kwa hiyo macho yetu yanaweza akawa yanaona mazingira yanayotukabili, hali ya umaskini wa wazazi pale nyumbani, tunapata hofu, tunaanza kuogopa, tunaanza kuona kama Mungu hawezi, tunashikwa na hofu. Mungu atusaidie sana wapendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mnakumbuka hata Petro, wakamuona Yesu akasema, wakapiga yowe. Yesu akamwambia ni mimi, msipige yowe. Petro akasema kama Bwana wewe ndiye, niamuru nije juu ya maji. Akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea. Mawimbi yalipotikisika, macho ya Petro yakaacha kumtazama Yesu aliyemwambia njoo, yakatazama mawimbi yakaanza kuzama. Kwa hiyo safari zetu nyingi, hofu inayotokana na kutazama yanayotukabili. Kazini kwako watu wameinuka dhidi yako, kinyume na wewe, huioni kesho yako. Yaani kila saa unaona summary dismissal hii hapa. Kwa jina la Yesu watafukuzwa wao na wewe utabaki kazini. Haleluya. Watakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kuna bosi alishawahi kunitesa, sio vizuri kumsemea marehemu, lakini kwa hiyo andika Petro wa kwanza 1:5, utaenda kusoma ile habari nilokuwa nakuhadisia. Huyo bosi alinitesa, nikafika mahali nikajua mimi ninaye Mungu. Nikatenda 24 hours notice. Nikaondoka nikiwa na ujasiri kabisa. Niliacha mshahara, watoto wangu walikuwa wanasomeshwa English medium, nikaacha. Mume wangu alikuwa anatibiwa kwa Dr. Mberesero, nikaacha. Nilikuwa nalipiwa kodi, nikaacha. Sikutazama vile vinavyonizunguka vinavyonifurahisha. Nilitazama uovu ambao wanafanyiwa watu, nikatazama dhuluma ambao wanafanyiwa Watanzania wenzangu na wawekezaji, nikasema Mungu itoshe, siwezi kuendelea kutazama watu wanaonyanyasika. Nikamwambia Mungu ninafanyeje? Mungu akaniambia subiri, iko siku nitakuondoa. Na siku ya kuondoka ilifika mahali nikaambiwa niandike notice ya masaa 24. Kipindi hicho sina kazi, mume mgonjwa, lakini ndani yangu nasikia niandike notice, na niliandika kuacha kazi kwa hiari masaa 24. Ukiwa na Yesu unakuwa na tumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Efeso 1:18, iandike hiyo. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Hakuna kitu kitakachotudhuru wapendwa wangu katika jina la Yesu. Yaani hata hapa sijataka kuzungumza mambo ya nguvu za giza, sijui wachawi, sijui mizimu. Unajua wakati mwingine hebu tutangaze wema wa Bwana kwenye madhabahu za Bwana. Haleluya. Tutangaze wema wa Bwana. Mimi hiyo habari ya mizimu inayokupiga usiku, wachawi na kugandamiza, nikwambie kwa sababu tumeruhusiwa kugandamiza. Lakini wachawi lazima wakukimbie wewe. Hey, manake moto ulionao si wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na binti pale nyumbani kwangu nikamkamata usiku titi titi, mchungaji Ndauka anakumbuka tulichoma vitu. Kamata usiku kaenda kuanga. Una Yesu, mchawi anakufanya nini? Nikamkamata, nikamdaka. Kaambia umetoka wapi? Oh, mimi sio mchawi. Nikamwambia kwa jina la Yesu niambie wewe ni nani? Mama mimi ni mchawi. Nikamwambia umetoka wapi sasa hizi? Nimetoka baharini. Kufanyaje? Kuanga. Namshika nguo kavu. Kaambia di, yani wachawi. Hey. Umetoka baharini afu nguo kavu. Napigwa na upepo usiku. Yaani mchawi lazima umzodoe. Kaambia tazama mimi nimelala ndani ya nyumba, umeenda kuanga huko. Sasa mbona nimekukamata? Baadaye namuona anapeleka macho getini hivyo. Nikamwambia vipi? Jamaa zako wamekuja? Wamekuja. Nikamwambia waambie waingie ndani hapa. Wamekuja kusaidia eh? Waambie waingie. Hawezi kuingia. Hawezi kuingia. Kwa nini? Nguvu ulionayo. Sema kuna moto mkali hawezi kuingia. Kamuuliza ulitokaje? Wanatokeaga kwenye kona fulani hivi. Lakini tulichukua vinyangalika vyake, kaja.
Kwa mchungaji wangu hapa tukavipiga moto na mpaka leo tunadunda. Haleluya! Piga moto, akaokoka kinafiki nafiki. Nikamwambia kama unaokoka kweli utapona. Ukiokoka kinani, jamaa wale umeshatoa siri watakumaliza. Wakamfunga kula. Nikamwambia utanifia bure, nenda kwenu hujaokoka. Hujaacha uchawi. Kamkatia Mbeya City yule kwao. Sijui kaokoka huko analoga atajua yeye. Kwa hiyo wakati anaondoka, kumbe kuna mchawi mwingine nimemkaribisha ndani. Yuko hapo ametamalaki, amekaa. Shamweka hapo nyumbani kwangu, yuko mwenyewe. Kumbe ananichukulia timing. Oh, utanichukulia timing mimi? Yesu kaenda likizo. Kwa hiyo Mungu alimleta huyu mchawi huyu ili aje amzibue mchawi mwingine. Kwa hiyo tunachoma vile vidude na mchungaji kaka pale kanisani anatetemeka, na tulihakikisha hakuna mtu yoyote. Alafu nikamwambia wewe, ulichokiona hapa funga mdomo nikusikie. Maana hata watoto wangu nyumbani hawajui kama udada ni mchawi. Kumbe na yenyewe ni mbombo nkafu. Kumbe na yenyewe ni ile ile kitu ya kuruka usiku. Mungu anatupenda. Kwa hiyo ile show alivyoiona akaanza kuona du, za kwangu zinahesabika. Nakwenda kumaliza siku moja usiku nilikuwa naomba tu. Maombi ya kushukuru tu. Naanza saa 6 kaenda mpaka saa 7 hayakatiki. Kaenda fika saa 8 nikasikia vita kali sana. Piga nini? Na sasa alikolala kule ndo nikawa naelekea huko huko, naelekezea mashambulizi. 8 piga 9 piga 9:30 akatokea pap katika ulimwengu wa roho akasimama mbele ya mnyama. Nikasema Mungu wangu, kwani wewe ni mchawi? Nikasema hapana, hii akili yangu sasa. Inawezekana kila mtu aliye ndani.